Mama mzazi wa Hamisa Mobetto amezungumzia juu ya tabia za mtoto wake na kutuweka wazi kabisa kuhusiana na vile ambavyo tunavifikiria juu ya Hamisa, ambavyo kwa upande wake yeye kama mzazi ameona vielezee kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu mzazi ni mtu ambaye anamuelewa zaidi mtoto wake, alafu hakuna mzazi yoyote ambaye anafurahia mtoto wake kuzungumziwa vibaya, aidha liwe jambo la kweli ama si la kweli, lakini akiona trending nyingi sana, hukumu nyingi sana, hata mzazi kama mzazi anajisikia vibaya. Isitoshe yeye ndo anamfahamu vizuri mtoto wake. Na unapomzungumzia Mama Mobetto ama mama wa Hamisa, ni mtu ambaye muda mwingi sana tunaweza kusema yupo karibu na Hamisa, kwa sababu kama kuishi wote wawili hawa bila shaka wanaishi wote muda mwingi sana, wanakuwa wote, na ni kipenzi cha, I mean, kumradhi, na ni kipenzi sana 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 kwa mtoto wake huyu, japokuwa tunaamini kwamba huenda na watoto wengine na huenda Hamisa Mobetto na ndugu zake wengine, lakini mara nyingi sana tunamuona huyu mama yake. Na unakumbuka hata kuna kipindi Hamisa alimzawadia mama yake gari ile ya Alphard ambayo mpaka sasa hivi anatamba nayo. Kwa hiyo mama wa Hamisa Mobetto bana ametueleza mawili matatu juu ya tabia za Hamisa ambazo nyingine tunazifikiria sisi sizo, ila mama amejaribu kumkingia kifua mtoto wake, jambo ambalo mengine wameyapokea. Ila kuna hiki kimoja ambacho mama amekieleza kuhusiana na kigodoro cha Hamisa. Amekanusha, anasema kwamba mwanae mtoto wake ama Hamisa Mobetto avae vigodoro, lile ni shepo G kabisa la Kinyamwezi. Hapo ndipo akasema mama tulia kwanza, hebu hapa tuwekane sawa kidogo. Mashabiki wamegoma kabisa, I mean, mashabiki wamegoma kabisa kumuelewa mama juu ya kusema kwamba Hamisa Mobetto havai vigodoro, kwamba ni shepu OG. Watu wanamwambia mama, hapa umetupiga na kitu kizito kichwani, wakati tunajua kabisa kwamba mwanao amefanya surgery leo hii, unatuambia nini kuhusiana na haya? Mama Mobetto ametrendi sana especially katika hii event ya mtoto wake siku ya jana, sababu tumepata kushuhudia clip mbalimbali akizungumza yeye mwenyewe, unaona mambo kadha wa kadha akizungumzia yeye binafsi, akizungumzia pia mtoto wake. Na hapa sasa hivi nimekuja na story hii hapa kumhusu yeye Mama Mobetto akimzungumzia mtoto wake, tabia ambazo yuko nazo mtoto wake ambazo sisi pengine tunazifikiria kwa ubaya, ila yeye kama mama amekuja kutuweka wazi kwamba Hamisa ni mtu wa aina gani. Na moja kati ya vitu ambavyo yeye vinamkwaza ni vile kuona binti yake akisingiziwa kwenye mitandao ya kijamii kuwa anavaa kigodoro, na ni kwamba binti yake yeye ni kabila la Kinyamwezi, havai kabisa kigodoro. Sambamba na hilo, mengine aliyoyazungumza ni haya hapa. Anakwambia kwamba Hamisa ni hard working. Sasa baada ya kusema ni hard worker akasema hard working. Hapa napo watu wakamwambia yeye, mama jamani, si ungeongea tu hata Kiswahili kwamba ana juhudi kwenye kazi. Ona sasa umechapia hard working ama hard worker, lakini sio case. Kwa anatuambia yeye Hamisa wake ni hard worker, na vile vile hiyo spirit ya ufanyaji kazi wake kwa juhudi anakuambia inatokea kwake yeye kama mama, kwa sababu Hamisa Mobetto sometimes akimwangalia mama amemkuta mama yake anafanya yana anafanya huku anafanya huku, kwa hiyo amejifunza vingi sana kutoka kwangu, yani kwamba amejifunza vingi kutoka kwa mama yake huyo. Huyu ni Mama Hamisa, anajaribu kumkoti vitu ambavyo amevizungumza. Anakwambia Hamisa ni hard work, lakini mara nyingi sana hivyo vitu ambavyo anavifanya amerithi kwake yeye, kwa sababu hata yeye pia mama ni mchakalikaji kwa namna moja ama nyingine, tuamini hivyo kwamba ndo hivyo. Kwa anakwambia vitu vingi sana kavirithi, kavichukua kutoka kwa mama yake huyu Hamisa. Anakwambia Hamisa ni mtu ambaye akianza kimoja atafanya vyote, yani atahakikisha kwamba akipanga ratiba yake kwamba asubuhi inahitaji kufanya jambo hili atalifanya, mchana hivi atafanya, no mara amechoka kiasi gani, lakini anahakikisha kwamba ratiba za siku alizozipanga zote zinaenda sawa sawa na anazimaliza zote, atafanya vyote anakwambia. Alafu Hamisa sio wale wasichana ambao wana mastarehe muda mwingi anafanya kazi, yani kwenye hii issue ya starehe watu wengi sana huwa wanamfikiria Hamisa pia ni mtu wa bata sana, ni mtu wa starehe sana, na ndio maana hata katika muonekano huo wake wa sasa hivi kunenepa, tunamwambia unaendekeza sana bata, ona sasa mwili unakosa mvuto, sasa umeanza kunenepa. Lakini hapa mamake anatuambia binti yake huyu, hapa aliposema binti ama msichana, tukamwambia we mama, wewe huyo mtoto wako na watoto wawili unamhitaji binti tena ama msichana? Sema tu mwana mama, usiite binti ama msichana, ni huko kote ameshatoka. Kwa hiyo anakuambia Hamisa sio mtu wa starehe, yeye kama mama.
Anakuambia kwa namna anavyomfahamu mtoto wake, wala si mtu wa starehe, ni mama, I mean, ni binti ambaye anafanya kazi sana sana, na kitu ambacho wanamsingizia yeye mama hakipendi, ndo hapa anasema kwamba wanasemaga Hamisa anavaga vigodoro. Hamisa hajawahi kuvaa vigodoro, yule ni Mnyamwezi asili wa Magimbi, na wako hivyo, nendeni hata mkagugo huko Wanyamwezi kwa Wanyamwezi. Yani anatuambia kwamba mtoto wake hajawahi kuvaa kigodoro, yani ile shepu ni halisi yake, yani Mnyamwezi. Kwa hiyo Wanyamwezi wanakuaga na vishepu fulani hivi amazing. Sasa tu anasema kama Mnyamwezi, na maana shepu isionekane kipindi hiko chote, ikaonekana kipindi hiki cha kati hapa. Na ni shepu gani hiyo inakuwa mara ipo hivi, mara ipo hivi, mara inabadilika, akienda tu Uturuki akirudi basi kuna mabadiliko ambayo yapo. Sasa ni namna gani vipi? Ni unyamwezi gani vipi huo? Lakini mama yake amejaribu kuzungumza kile ambacho yeye anakijua kwa mtoto wake. Ni kama kumkingia kifua tu, kwa sababu yote ambayo ameyazungumza hapa na ni kweli watu wanamhukumu nayo Hamisa Mobetto, especially hili la vigodoro. Watu wengi sana wanamwambia kipindi cha kati alikuwa anafikiria kwamba ni kweli anavaa vigodoro, lakini sometimes akivaa ile nguo ambayo unajua kuna nguo fulani ukizivaa zinakumbua kama ni kweli umevaa ndani kigodoro. Ila Hamisa Mobetto watu waligundua kwamba havai vigodoro kutokana na aina nyingi ya staili ya nguo zake ambazo anazivaa, ndio watu wakajua kabisa kwamba huyu amefanya surgery, yani amepasuliwa huko, nyama zimetolewa huku, zimewekwa huku, kimefanyika hiki, kimefanyika hiki, ndio maana amekuwa hivyo alivyo sasa hivi. Kwa sababu Hamisa wa zamani hata kama ndio hivyo shepu ya Kinyamwezi, hapana, hakuwa hivyo. Kwa mamake anatuambia hapendi kuona binti yake anavyosingiziwa kwenye mitandao kuwa anavaa kigodoro. Katika kabila ya mtoto wake ni Mnyamwezi, kwa hiyo umbo lake ni halisi kabisa, sio la kutengeneza. Anatuambia kama tunabisha twende Google kule tukawasome vizuri Wanyamwezi tujue sifa zao, alafu turudi kwa Hamisa tuone kwamba lake ni halisi ama ni la kutengeneza. Watu wamekuja huku wamecomment sana kwa Mama Dangote. Wengine kumradhi, wamecomment sana kwa Mama Hamisa, of course wamecomment sana kwa Mama Hamisa. Wengine wanamwambia wewe mama kweli na wewe tena ni Mswahili. Tulikuwa tunajua wewe ni mzungu, kumbe nawe pia ni Mswahili. Unatuongopea mchana kweupe hivi. Huyu alicomment akasema mama ni mama, sio vizuri baadhi ya watu kucomment hapa zina kashfu mzazi wa mtu, si vyema hata kidogo. Yani kwamba wengine huyu anasema tupunguze hasira kwa mama, kwa sababu always mama ni mama, inakuwa haileti si busara kucomment mambo mabaya kwa mama hata kama ameongea vibaya. Huyu alicomment akasema eti hard working. Hapa sasa ndivyo ambavyo wamemcriticize mama alivyoongea hivyo. Huyu anasema tuanzie hapo, we mwenyewe Mnyamwezi, mbona huna shepu? Shepu yako ya kabati jamani. Huyu ni mama anayeambiwa hivi ana shepu ya kabati. Ukija huku anasema kwenda huko mtu anakuwa na shepu ya Ijumaa, Jumamosi haipo. Wanamwambia mama aende huko kwamba inakuwaje kama ni shepu ya Kinyamwezi, mbona siku nyingine inaonekana, siku nyingine haionekani. Ukishuka huku chini akasema kwamba Hamisa yupi huyo ambaye anazungumziwa? Ni kwamba elewi elewi kwamba ni huyu ambaye tunamfahamu ama sie. Mwingine alikuja hapa akasema hawa mama mastaa wa Bongo wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kuongea na vyombo vya udaku. Anaongea kama yuko saluni. Huyu anasema kelele kwa Wanyamwezi, wanasema mama siku hizi sijui anaongea nini yani. Mwingine akasema kwamba anyway, huyu anasema kwamba mama amemaliza, Wanyamwezi asili yetu bana, hatuvai vigodoro sie. Mwingine akasema kama sijakosea mama naye atakuwa Mnyamwezi, tuanzie kwanza kwake ndio tutapata jibu. Huyu anasema jamani, kaongea huko, nendeni mkatafute, hatuvai vigodoro sie. Mwingine akasema kwamba haya mama kashasema mkagugo kwa Wanyamwezi maana mmezidi. Mwingine akamwambia mama tubadilishie wigi. Da jamani. Yaani kwamba wanaona kila siku Mama Hamisa yupo na wigi hilo hilo, hivyo wanaomba mama huyu afanye utaratibu wa kubadilisha wigi. Huyu alikuja hapa akacomment akasema Kwa hiyo Wanyamwezi tuko vizuri. Wanasema kwa kuwa hatumjui au ovyo pua yake. Sasa mwingine alicomment akasema hiyo shape ya Kinyamwezi imekuja juzi, hivi huyu anatuchukuliaje? Anamwambia mama kwamba unatuambia Wanyamwezi na maana shape ya Kinyamwezi hiyo imekuja juzi, au mama wewe unatuchukuliaje kwa mfano. Yeye anasema kwani Hamisa hatumjui mama? Sawa Unyamwezi anao, ila Uturuki sikaenda. Kwa bado watu wanambishia mama kwamba sawa ni Mnyamwezi labda lipo la asili, lakini yeye ameenda kuongezea Uturuki, sababu kila akienda kirudi kuna mabadiliko ambayo tunayaona. Huyu anasema kwa kawaida baba huwa hakumbukwi pale mtoto na mama wanapopata maendeleo. Huyu anasema msichana binti, I love you my country. Kwa hiyo sio mama, hajazaa. Yani mama wa Hamisa Mobetto ametumia jina la binti ama msichana anapomzungumzia ama alipokuwa anamzungumzia mtoto wake. Sasa tu anamwambia nini tafsiri ya binti ama nini tafsiri ya msichana, kwa sababu huyo anayemzungumzia hapo ni mtu ambaye tayari ameshazaa na ana watoto wawili kwa sasa. Huyu anasema kwamba unamzungumzia msichana yupi mama? Si tunachojua ni mama wa watoto wawili ambaye yuko single, yaani kwa lugha nyingine msimbe. Sasa huo usichana kautoa wapi? Acheni kuharibia wasichana jina lao. Anasema Hamisa si msichana bali ni mama tayari. Unaposema msichana ni yule kabinti kadogo kadogo ambaye ana usichana wake bado. Anasema we mama mbona muongo sana, eti nendeni Google ya Wanyamwezi. He, ya nini mie? Huyu alicomment akasema nakubali mama. Mwingine anasema na shepu yake bana kuanzia kwenye cha usiku. Mwingine alicomment akasema ninachojua sio Unyamwezi wote wana shepu, sema wengi wao na miili mikubwa kama ya tembo. Huyu anasema ila mama bana, mbona hata leo nanili yake haitikisiki mama, naomba kuuliza kama ni OG yani. Anasema da, sema kweli ukweli kuwa mwanao ameongeza shepu, wala sivyo ulivyomzaa hivyo jamani. Huyu akacomment akasema mama mwenyewe anaonekana mwendo kasi. Haya twende kazi jamani. Mi nampenda sana mama aliyemzaa Alikiba jamani. Anyway, huyu anasema mlimpeleka nyie Uturuki akiwa na mtoto, hata kama amezaa utamuita msichana au mtoto unataka muiteje? Kwa wengi sana hapa wamecomment, wanasema avai vigodoro, alifanya surgery Uturuki, usituchanganye na wewe. Yani kwamba ni kweli havai vigodoro, lakini surgery alifanya kule Uturuki. Kwa hiyo wengine wanasema mama aache uongo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu ni mama wa Hamisa Mobetto ambaye anakuambia hapendi namna ambavyo watu wanamwambia mtoto wake anavaa vigodoro wakati yeye lake ni halisi kabisa wala si feki. Na kama tunabisha twende Google tukatafute sifa za Wanyamwezi, tutapata jibu kwamba Hamisa yeye lake ni la Kinyamwezi ama ndio vile yani amefanya mavitus. Lakini tunachojua ni kwamba Hamisa Mobetto ni sawa havai vigodoro, lakini Uturuki alienda na ndio ikamfanyia mabadiliko ya muonekano wake at all. Sasa wewe unapingana na mama, mama ndo anamjua vizuri mtoto wake by the way, lakini sisi tunaomtazama pia kuna vitu ambavyo pia mtu unakuwa unaviona kwa yule mtu. Sasa kwa kuwa mama akasema, si ni nani hata tupinge? Ama una kipi hapa cha kuongezea juu ya haya ambayo ameyazungumza mama? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.